J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Naam, mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Zimebaki siku mbili tu kuelekea kwenye mtanange wa dabi ya Kariakoo ambapo Young Africans akiweza kumkaribisha Simba Sports Club. Kama ambavyo tunafahamu Young Africans wako nyumbani, mchezo wao ndio wenyeji. Tumeona hamasa zikiweza kufanyika wiki nzima kuhakikisha namna gani ambavyo wanachagiza huu mchezo, mashabiki kwenda kujitokeza kwa wingi hasa hasa uwanjani. Mimi naitwa Clinton F. Keyboard and Sabo Machine Bro Computer. Niko hapa kuweza kuletea kipindi bora kabisa cha Sports Info, kwenda kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri na takazotaraji kwenda kujiri. Nikumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Hapo baadaye nitakupa vyema zaidi habari zao. Kwa taarifa ambazo zimetufikia hivi sasa, Young Africans leo wanafanya hamasa Kigamboni kuhamasisha wilaya ya Kigamboni kuona namna gani ambavyo watakwenda kuweza kuchagiza mashabiki wa soka, mashabiki wa Young Africans kuweza kujitokeza kwa wingi katika mchezo wa Aprili 20 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hamasa ya Young Africans iko Kigamboni. Tazama kwanza, alafu baadaye nitakupa vizuri habari zingine kuhusiana na mastaa mbalimbali, wachezaji wa zamani, namna ambavyo wametoa maoni yao kuelekea katika mchezo huu. Enjoy. Kigamboni imefurika kweli kweli kwa shangwe la mashabiki, imefurika kwa rangi za kijani na njano kuhakikisha mashabiki wanajitokeza kwa wingi kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao utakwenda kuchezwa Aprili 20, yani kesho kutwa tu Jumamosi majira saa 11 za jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa kuelekea kwenye mechi hii, joto ni kubwa kweli kweli, joto ni kali, mastaa mbalimbali na wachezaji wa zamani wameweza kutoa maoni yao. Sunzu, rais wa Zambia, aliyekuwa mmoja wa wafungaji wakati Yanga ikifungwa mabao 5 na Simba katika dabi iliyopigwa Mei 6, 2022, na aliamua kwenda maskani yake hapa nchini Tanzania. Amesema haiwezekani Yanga ikaifunga Simba nje ndani, huku akitakiwa mashabiki wa mnyama kuweza kujitokeza kwa wingi. Mastaa wa zamani wa Simba na Yanga Felix Sunzu na Amri Maftah wametofautiana mitazamo kuhusu mchezo wa dabi ya Kariakoo utakaochezwa Jumamosi Aprili 20 kuanzia saa 11 za jioni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ambako mzunguko wa kwanza Young Africans ilifanikiwa kuweza kushinda ushindi mnono kweli kweli wa mabao 5-1 dhidi ya Simba Sports Club. Sunzu, raia wa Zambia, aliyekuwa mmoja wa wafungaji wa magoli wakati Yanga ikifungwa 5-0 katika dabi iliyopigwa Mei 6, 2012, na aliamua kuweka maskani yake hapa nchini Tanzania, amesema haiwezekani Yanga ikaifunga Simba nje ndani, huku akiwataka mashabiki wa mnyama kutoingia unyonge. Dabi ni dabi, sikatai, Yanga wapo vizuri na wanacheza mpira mzuri, lakini mchezo huu hauangalii nani yuko vizuri, mchezo utabadilika, hivyo mashabiki wasilete shida na kukata tamaa mapema, amesema Fred Felix Sunzu. Lakini pia aliyewahi kukipiga Al Hilal ya Sudan na klabu kadhaa za Zambia aliweza kuongezea, mashabiki wasitie uoga, watoe hofu, ile dabi Simba inaweza kushinda bao 1-0 ama ikaisha kwa sare. Yanga haiwezi kuifunga Simba mara mbili. Najua mpira wa Tanzania, Simba na Yanga, hii haiwezekani. Kwa hiyo wasiwe na hofu, wawe na matumaini kwa Simba. Kwa upande wa nyota wa zamani wa timu hiyo Amri Maftah alisema Yanga inakwenda katika mchezo huo ikiwa na mwendelezo mzuri wa matokeo na hesabu zikibeba, lakini akawaonya wanajangwani hawapaswi kuweza kubeteka. Simba ijipange vizuri kwa sababu mtani wao yuko vizuri katika kila nyakati. Wapunguze makosa kwenye eneo la ulinzi, ndilo eneo ambalo mimi naliona lina tatizo. Pia watu wa mbele waje kusapoti mabeki, alisema Maftah na kuongeza, wenzao Yanga mpira ukipotea wanaanza kukaba mara moja, lakini Simba wanatoa mianya anaposhambuliwa, hivyo wajihadhari na hilo. Lakini Yanga wasibweteke sana kwa sababu mpira ni dakika 90. Simba na Yanga zinakutana kila mmoja akitoka kupata matokeo tofauti katika mechi zilizopita za ligi kuu, na wekundu ikitoa sare ya bao 1-1 na Ihefu ugenini Singida, wakati watani wao wakishinda mabao 2-0 dhidi ya Singida Fountain Gate, pia ilikuwa ugenini jijini Mwanza. Kwa sasa Yanga ipo kileleni mwa msimamo ikiwa na points 52 kutokana na mechi 21 ikifunga mabao 52 na kufungwa 11 tu, ili hali Simba ikiwa tatu na alama 46 baada ya mechi 20 imefunga mabao 40 na kufunga 19, na Azam FC ni ya pili ikiwa na points 51 baada ya mechi 23 baada ya jana usiku kulazimishwa suluhu na Mashujaa. Aliweza kuzungumza hivyo. Hii ndio joto kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo ambapo Young Africans anakwenda kuweza kumkaribisha Simba Sports Club majira saa 11 za jioni hapo Jumamosi. Fursa ni kwako mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo, kuweza kutoa maoni yako. Kwako unaitazama vipi mechi? Nani anakwenda kupasuka katika uwanja wa Benjamin Mkapa? Nani ana asilimia nyingi za kuweza kupata matokeo mazuri? Comment itakuwa ni vyema zaidi. Lakini kumbushe tunapewa nguvu kubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, yani mabingwa kuweza kuwapendezesha Watanzania wote ambao wanapatikana katika jiji la Dar es Salaam. Ofisi zinapatikana maeneo tofauti tofauti. Ofisi zinapatikana maeneo ya Buguruni Zana mkabala na kota ya polisi, lakini pia Temeke Sudani mkabala na njia ya Hotel, kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Katika upande wa Kigamboni maeneo ya Mikwambe, Maliasili, maeneo ya Kibada mkabala na shule ya msingi Kibada, lakini chimbo jipya hivi sasa ni Big Shangwe. Fika kuona namna gani ambavyo unakwenda kuweza kupata simple makeup kwa saluni ya kike kwa shilingi 5000, unakwenda kubodea nywele zako kwa shilingi 3000, kuosha na kuseti kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania. Lakini pia saluni ya kiume unakwenda kuweza kunyolewa mtindo wote wa kisasa ambao unahitaji kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania. Unaweka wave magic black kwa shilingi 2000 za Kitanzania. Kuosha saluni ya kiume ni bure kabisa. Cha msingi tembelea tawi lolote ambalo lipo karibu na wewe kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini kwa mawasiliano zaidi au kwa namna kupata habari kiundani zaidi, tembelea katika ukurasa wa Instagram @official jrmtita_unisex, itakuwa ni vyema zaidi. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Toangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell.
ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo unafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.